Wagwan wagwan, watu wangu wa power, kama kawaida, kama dawa tulikuahidi, na unajua siku zote wanasema dawa ya deni ni kulipa. Tukakwambia kwamba tutakuwa tunakuletea the next episode ya show bab kubwa kabisa, na this time round tumedunda tayari kukusababishia ndani ya show moto kabisa. Show inakwenda namna gani?
What's popping?
What's poppin?
Kama kawaida, I'm your host hapa Noah Esokone, nikiwa na my colleagues.
Mi naitwa Elizabeth but unaweza niita Liz.
Nami ni Maureen Simiyu, The Daily Voice. Stay tuned.
Umesema nani? Maureen?
The Daily Voice, Maureen Simiyu.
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 Inafaa unasema mimi ni Maureen Simiyu.
Maureen Simiyu.
Simiyu. Ni Simiyu kutoka Shima.
Eh?
Shimakoko.
Si Shimakoko Noah, ni Shimahoho.
Ni Shima.
Shimakoko. Ama Sikendu.
Asihendu.
Shimala bandu.
Eh?
Na mtu hawezi jua wewe ni kutoka Western.
Aha. Ah, jamani.
Huyu ni wale wanasikia lakini sijui kuongea.
Ah, hapana jamani. Kama naweza jua kusema sihendu.
Unajua kuongea Kiluhya? Unajua kuongea Kiluhya?
Kabisa kabisa.
Kusema this is what is trending kwa Kiluhya unasema aje?
Ah, tulia tulia nipate nyuma ya tent. Aha.
Anyway, watu wangu wa power, ndivyo hivyo basi. Leo tumedunda na leo tuko na topic moto kabisa, tuko na topic nzito. Yaani tunasema topic ya leo ni mwecheche, ni topic ambayo imesumbua watu wengi sana.
Mhm.
Tunataka tu discuss kuhusiana na marriages ya maGen Z. Mbona haiwork pale?
Aha.
Siku hizi watu wanasema marriage ni scam.
Ah.
Mbona marriage haiwork pale? Unapata mtu ameingia na mtu kwa marriage, wamekaa wiki mbili tatu, mandondi pale, wamepigana.
Aha. Mhm. Aha. Kabisa.
Haiwork.
Ah? Ati marriage haiwork. Ah, hapana, mi kwa mtazamo wangu marriage inawaka kabisa.
Aje sasa.
Eh?
Ushaijaribu?
Ah, marriage inawaka kama sasa nikisema nimejaribu mtaniuliza kama sahii bado niko kwa marriage ama mtaachia hapo.
Umejaribu. Ndio tuambie kama ina ndio tuambie.
Taachia hapo.
Ah, marriage mtaachia hapo kabisa, marriage inawaka.
Ina work.
Hai.
Inawaka.
Kwa moja.
Aha. Ah?
Mimi ukiniuliza marriage haiwork,
Aha.
Na iwork.
kisa na maana ninyi wasichana.
Mhm. Ah?
You are the problem.
Ai, aje sasa.
Aha.
You are the problem.
Marriage I work because of the gents. Nyi ndio mmeharibu the game kabisa.
Aje, tumeharibu aje?
Aha.
Nyi mmeharibu the game. Kazi yenu ni kukua violent.
Aha.
Hata you guys are not providers anymore.
Ai.
Yeah.
Wacha nikuulize sasa hivi.
Aha.
Niulize.
Ukipatana na mtu, sasa hivi for example, mpatana na jamaa, mkapendana, lengo lenyu la kupendana ni nini? As in aim, ile aim yenyu ya kupendana ni nini?
Ati lengo ya kupendana.
Mhm.
Si ni juu mnapendana ama
Aya, alafu mkapendana, after kupendana,
mkaona mwezi ka separate.
mkaamua mkuje pamoja.
Mkaamua mkuje pamoja.
Alafu nini ka happen pale mkakosana sasa?
Sasa hapo ndo unaingililia.
Si chanzo ndio tumesema chanzo ni mwanaume.
Hapo.
Sasa ukifuatilia kuna mambo mwanaume amesababisha mwachane.
Si mwanaume, mwanadada. Mimi naweza kusababisha, naweza kuhesabia mambo tatu ambayo inafanya siku hizi marriage haiwork.
Mwanaume jamani. Aha.
Kitu ya kwanza, simu.
Mhm. Mhm.
Simu.
Simu number 1. Number 2, kanisa.
Aha. Kwa hivyo kabla uendelee acha nikuulize.
Kanisa.
Ah, so unasema simu inafanya marriage haiwork. Na wale wazazi wetu wa kitambo ambao pia ni wazazi wetu hadi saizi walifaulu aje kwa marriage?
Walikuwa wanaishi, hakukuwa na simu.
Aha.
Si hakuwa na simu pale wakati huo na wanaishi.
Aha.
Sasa hizi mtu ako na simu, unapata ni msichana pale ameolewa na jamaa wake, wako pale ni saa 5 usiku.
Mhm. Aha. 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 Mhm. Aha.
Msichana ako TikTok. Saa 5 usiku
Kwa hiyo simu peke yake ndio inafanya marriage isiwork.
Ai.
ako TikTok anafanya nini?
No, hiyo ndio inafanya marriage isiwork.
Ngoja nikuelezee.
Mhm.
After hapo ako TikTok, apart from kuwa TikTok, oh, sijui ako wapi, ana chat na majamaa pale. Alafu sasa the main inafanya marriage haiwork kwa sababu ya simu ni ile comparison. Unajua kuna watu wanaitwa wale maceleb, wanakuanga na couples hivi, wamefanya ile ma outfits zinafanana.
Mhm. Aha.
Sasa unapata wewe na jamaa wako, mimi niko huko kwetu Shimala Vandu na mtu wangu anamwangalia celeb fulani pale kwa TV ama kwa simu, amevaa vizuri, wamemachisha, wameenda out, wewe hata baiskeli hauna.
Mhm. Mhm. Aha.
Unadhani huyo msichana atakuheshimu?
Aha.
Hawezi kuheshimu.
Hawezi.
Kwa hiyo unasema marriages mingi haziwork kwa sababu ya mitandao.
Mitandao, na mitandao imeletwa na nini?
Aha.
Na simu.
Aha.
Comparison.
Aha.
Sasa we kama mwanaume mbona huja work hard?
Kuwork hard aje? Mbona basi na wewe kama msichana ama mwanadada, mbona ukapenda jamaa ambaye hajawork hard?
Lakini aha. Aha.
Sasa hiyo ni makosa yenu, mbona work hard?
Ah, ngoja Noah.
Wewe
Ah, na hapo hivi kwa simu, si pia nyinyi uingia kwenye mitandao mnaanza pia nyinyi kuona, mnasema Vera
lakini
Yeah.
Sidika yuko pale amebe.
sawa, sawa. Sina shida.
Eh? Acha ni
Sina shida na hapo. Lakini umewahi mwanaume akasema, babe, sijui ati oh, mimi nataka unibuyie outfit kama fulani, oh, nataka unipeleke out.
Aha.
Mwanaume akaambia msichana ampeleke out.
Mwanaume hawezi ambia hivyo msichana kwa sababu that's the responsibility of a man.
Who said so?
God.
Wapi?
Kwa Biblia pale Genesis.
A man should provide.
A man should provide.
Alafu nyinyi
Unaona
Sawa,
unajua,
Maureen,
nakuja
aha.
unaona the men
hapo.
Aha.
wanataka tugawane punishment yao. Kila mtu alipewa punishment
Mhm.
Sawa.
yake.
Aha.
Ngoja, the men waliambiwa you will toil the land, sijui nini nini, yani usweat ndio upate food,
Aha.
Ndio pata kula.
si ndio?
Aha.
And the ladies waliambiwa wafanye nini?
Sawa, sina shida. Ladies pale watazaa kwa uchungu.
Aha. Aha.
Exactly.
Sawa.
Nyinyi mnazaa kwa uchungu,
Aha.
Sina shida na hapo.
mnajifungua kwa uchungu.
Sina shida na hapo.
Sasa sisi punishment yetu tunafanya tu bado tu peke yetu, and then nyinyi mnataka tugawane punishment surely.
Sawa. Shida penye ni Wachana kugawana punishment.
Mhm.
The question is, mbona nyinyi wanaume hamko providers na it's a commandment from God?
Aya. Nani amesema sisi provider? Acha nikuulize swali. Kabla sijakujibu,
Wewe mwenyewe sahii umesema hivyo. Wewe mwenyewe sahii umesema.
wacha nikuulize swali.
Aha. Aha.
Sawa? Na unijibu vizuri.
Aha. Aha.
Sawa.
Mbona pesa ya mwanadada ni ya
Mhm. Aha.
Exactly.
mwanadada, lakini pesa ya mwanaume ni
Mhm.
The same answer.
yetu wote? Mbona?
Mhm.
Wewe ni provider.
Ngoja nikuje.
Kwa hiyo hiyo inachangia marriage ikose kuwork ama unamaanisha aje?
Aya. Sana. Unaona kama ni msichana basi, kama unasema pesa yako ni yako, usifanye kazi, kaa pale nyumbani.
Aha.
Wacha mimi niende ning'ang'ane nilete pesa tukule wote hapo.
Lakini tulia.
Lakini uko na yako, mimi
Bado tumekuwa pale kwa mtandao.
Lakini hata kama
Mtandao mi sidhani kama inasababisha marriage, kwa sababu kama mtu uko committed na unataka marriage work, ita work jamani.
unaona
Si lazima ati mitandao ndio ikuwe inasababisha,
Saa ngapi?
mitandao
ita work kwa sababu kama umefocus na umesema wacha sasa nataka kuingia kwa marriage, kuna mambo utalimit.
inaweza sababisha.
Despite utaingia hizo mitandao, utakuwa unajua nitaingia nifanye ABCD, niko na marriage yangu nafaa ni focus.
Lakini sasa
Utaweka kando kidogo ufocus. Kwa hiyo mimi naona marriage ina work.
Unless kama hauna discipline,
Na hiyo inamaanisha hukuwa ready kwa marriage. So mbona uingie kwenye marriage?
mitandao inaweza kuharibia marriage.
Aha.
unajua kuna watu, kuna
Discipline, especially men.
Mhm.
You see men.
Mhm.
si men,
Aha.
Acha nikwambie men.
unaona ladies. Ngoja kwanza. Unaona ladies.
Men wana nini? Men kama wewe no hapa, tuseme uko na bibi, alafu no hapo
Aha.
For example, sema for example niko na bibi.
Facebook.
Aha.
For example uko na bibi, alafu ndio hiyo Facebook, unaenda una scroll, unapatana na picha mwanadada rembo, una like.
Aha. Umejitetea. Mhm.
Mbona una like?
Sasa mwenye aliunda social media pale akaweka Facebook like, hakusema tu ukilike umependa huyo mtu. Kama picha ni mzuri na umelike pale, hakuna shida imani, hata umjui.
Ah, hiyo inamaanisha umempenda na unamtaka.
Labda aya, tuseme nimelike video ya Vera, picha ya Vera, nimelike video ya Vera Sidika.
That's how we, hivyo ndio tuna interpret.
Hata anijui. Mimi niko kwetu huko Bungoma, nimelike hiyo video. Tunajuana na wapi?
Umelike picha ya Vera Sidika, umelike tu, si ndio?
Nimelike tu, nimelike.
Vera Sidika akikuja akupe chance, huwezi chukua.
Kunipea chance atanipata wapi?
Ah, for hypothetically
Unajua mwanaume akimtaka mtu ataenda extend ya kumpata. So tuko sure aje utaenda kumtafuta pia.
tuseme Vera Sidika, si umelike kumaanisha kuna vitu zake zenye umependa.
Aha.
Akikuja kupe chance, utachukua? No, asema ukweli.
Inategemea amekuja saa ngapi.
Kwa sababu ndio like kuna mambo kadhaa imechangia zenye hatuzijui.
Wacha tusiende sana. Tusiende sana. Ilikuwa tunaongelea hapo simu, venye simu imechangia marriages mingi kuporomoka.
Aha. Aha.
Kitu ingine simu imechangia marriages mingi kuporomoka ni ile cheating pale.
Mhm. Aha.
Unapata mtu
Mhm.
ako na yani na affairs na mtu mwingine kutumia ile simu tu.
Aha.
Tuseme kwa mfano saizi hapo ndio nilikuwa naongea na simu na kanisa.
Aha.
Unapata kanisa pale huwa tunaenda nakuja kwa kanisa hapo, lakini mostly simu.
Aha.
Hapo simu ina facilitate ile communication. Wazazi wetu wa kitambo hawakuwa na simu. Kama umeolewa, tuseme umetolewa hapa Nairobi, umepelekwa huko ndani kabisa, umepeleka huko tuseme Tongareni.
Mhm. Aha.
Huko Tongareni huko umekaa.
Aha.
Hata utaipatana na yule crush wako wa high school, au utaijuana na mtu yoyote, maanake umeenda huko maisha, umeanza maisha mapya huko.
Aha. Mhm. Mhm.
Lakini sasa hivi unapata mtu sasa hivi hata bado ako na ule urafiki na mtu wake wa kitambo.
Mhm. Aha.
Sasa kama ni ex wake bado anaongeanga, oh sijui nini, bado anaongea juu ya simu.
Mhm. Mhm. Mhm.
So simu imeharibu vitu mingi sana.
Mhm. Kwa hiyo unasema simu zipigwe marufuku kabisa ndio marriage
Ipigwe marufuku.
Kwa ndoa?
work.
Kwa ndoa pale. Kama uko kwa ndoa na mtu, kama uko
Ah, kwa ndoa.
Hapana, si simu shida, ni wewe shida.
kwa ndoa kwa mtu, acha nikuulize, mbona basi kama umeoana na mtu pale huwa anaficha password yake, ameweka simu ma password kila kona.
Aha. Aha.
Kwa
Haifai,
Aha.
nini?
haifai. Haufai kuweka password.
Si wote. We mwenye ulikuwa naye alikuwa ameweka password kwa
Mademu wengi wa kwangu ameweka.
Mademu wengi ama wanaume wengi.
mfano.
Mademu.
Yeah.
Ni gender zote huenda zinakuwa zimewekwa sana sana this generation, kwa sababu mi naona tu marriage, hata kuna watu wako kwa this generation but marriage inawawakia, si wako na simu, si wameishi vyema kabisa.
Wako, hawa ni out of 100%,
Mhm.
Kwa hiyo hao ni proof that marriage inaweza work ukitaka.
99%, 1% ndio wamefanikiwa.
So si ati marriage haiwork.
Ukitaka. Lakini sasa
Hiyo ni proof ya marriage it's not for the weak.
si for the weak.
Eh?
Wazazi wetu walivumilia.
Marriage is not for the weak.
Wazazi wetu walivumilia kitambo.
Unajua mbona wazazi wetu marriage zao zimewaka?
Aha.
Because the lady alikuwa anafinyiliwa.
Sikufinyiliwa, alivumilia.
Yes.
Sasa unapata, acha nikupee mfano.
Alivumilia. Ati tuvumilie.
Commitment yenye wengi wetu hawana
Unapata
Ati ndoa ni
nowadays.
kitambo anti zetu walikuwa
kuvumilia.
Aha.
wanaenda kusiaga tinga ama wameenda sijui kwaya, hawakurudi. Wakarudi baada ya miaka 3 wako na watoto. Walienda tu kwa ule jamaa, hata jamaa alikuwa tu ako na baiskeli, akaenda tu na yeye hivyo na baiskeli hata ni ya kuomba. Wakaoana. Sasa hivi wako na shamba, wako na watoto wamesoma mpaka university.
Aha.
Ameishi kwa hiyo marriage hata more than 40 years. Amekaa hapo. Wasichana wa siku hizi hata akikaa kwa marriage more than 6 months, huyo msichana ni kemoda.
Ah?
Sasa hapo unasema reason ni pesa.
Miezi 6. Pesa na wasichana. Alafu wasichana wengi wako na ile ina evolve, lakini wasichana wa siku hizi wako na ile mentality kwamba mwanaume ameenda kwa mwanaume amprovidie, na economy imekuwa ngumu.
But si times ina evolve.
Sasa hizi mwanaume pia anahangaika. Upate huyo jamaa, hata mimi nilikuwa nasema kama ningekuwa Mungu tu niko na nafasi, wanaume wote wangeingia mbinguni free.
Ah?
Hakuna maneno hapa.
Hapana.
Noah, unaona venye umesema ati msichana wa siku hizi akikaa kwa marriage more than 6 months, huyo ni kemoda.
Wanaume wanateseka.
Meaning pia marriage haiwork is just a mentality. Wewe venye uko na mentality ya kwamba msichana anaweza vumilia, meaning chenye mnafanyia wanawake mnajua. So akisurvive hizo 6 months, huyu ni
Si
Anajua huyu
kemoda,
kuwafanyia.
ni mgumu.
huyu ni kemoda.
Wacha nikupe siri kwanza.
Eh?
Kitu ya kwanza, wasichana wamechanuka sana, wasichana wa sai kushinda wa vijana.
Aha. Aha.
Hiyo inafaa tukubali.
Aha.
Vijana wengi wako na mentality ya Kiafrika, wako na ile mentality ya kukua Mwafrika
Aha.
Tradition, yeah.
tradition.
Yeah.
Aha.
So mvulana anajua msichana, anajua zile responsibility ya mwanadada akikuja pale kwake. Kitu ya kwanza lazima ampikie, amfulie manguo, yani akwe chini yake.
Mhm. Aha. Aha.
Lakini msichana yeye amejua pale wanaenda wote wako level moja.
Aha. Mhm. Aha.
Yeah.
So pale inakuwa na ile kuvutana, hujui nani ndio mwenye nyumba, nani ndio nani. Kuna ile kuvutana.
Aha.
So hiyo kuvutana pia inaleta makasiriko.
Aha. Mhm.
Yeah.
Mhm.
Ya, kitu ingine pale unapata yule msichana ameenda kwa mwanaume for dependency, yani ameenda pale kumtegemea.
Mhm. Mhm. Mhm.
So ukienda kutegemea mwanaume na mwanaume hana kitu na hakuna kitu unaleta pale.
Mhm.
Wewe umekaa tu unamtegemea, oh nataka kushuka, oh nataka makeup, oh nataka viatu, oh nataka dress, bado unataka upelekwe outing, oh sijui unataka umpige photoshoot, oh sijui Arsenal imeshinda unataka jezi, na ni kijana mmoja tu.
Aha. Mhm. Aha. Sawa kabisa, sawa. Aha. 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 Aha.
Alafu wewe uko na pesa zako ukizipata ni zako,
Aha. Mhm.
Yeah.
hata tano umpatie huyu kijana, unafikiria atavumilia kaa na wewe pale?
Shwari. Kwa hiyo Noah, nikueleze kidogo.
Si ndio?
Umesema ati mwanaume anatarajia msichana akienda hapo hivi ashughulike, ashughulike, eh? Hiyo ndo mnatarajia.
Kushughulika ni si ile kuchatarajia, ni ukweli.
Ni sawa.
Vyombo, nguo,
Mwanamke akishughulika, sawa,
Vyombo, nguo, kupika,
kupika.
tulia, tulia.
yote.
Zitaje, zitaje. Ngoja, acha zitaje.
Vyombo, kufua, kupika, kila kitu.
Aha, hizo ndo main. Aha. Aha.
Kwa kifupi, Biblia ilisema Adamu wakati alitengenezwa akasema na kuumbia msaidizi.
Aha. Aha. Sawa kabisa.
Na Mungu hakusema
Hawakusema ngoja
Hakusema na
tutakuosha vyombo.
ngoja.
kuumbia mfanyikazi.
Na usaidizi ni gani? Kama mwanadada angekuwa, Adamu angekuwa peke yake wakati huo, angekuwa anajipikia, angekuwa anajifanyia mambo yake peke yake.
Mhm.
Lakini Mungu akasema na kuumbia msaidizi. Sawa?
Noah.
Msaidizi anamaanisha nini?
Aha.
Kukusaidia pale. Si ati mtu akuja kugombanishe, akutukane, ni msaidizi.
Mhm.
Na msaidizi anakuanga chini ya mdosi wake.
Aha. Sawa. Nikwambie, okay. Aha. Kwa venye umesema hivyo, mi nakupinga kwa sababu unaeleza ni kama unataka msichana afanye hayo yote, na hapo umesema vyema ati wewe msichana pesa zake ni zake. Kwa hiyo unataka mwanamke akusaidie kuprovide, like atoe pesa pia mfanyie vitu zingine na pale kwa nyumba pia akufanyie.
Si kuprovide. Uchungu inatokea. Uchungu inatokea, mwanaume anaumia, uchungu inatokea, maisha sasa ni ngumu.
Aha.
Sawa, maisha ni ngumu sana.
Aha. Ni kweli? Aha.
Mwanaume anang'ang'ana hata ndio apate hiyo 1000, amepata taabu sana.
Aha.
Lakini msichana anaweza pata ile 1000, yeye anafanyia vitu zake.
Aha. Aha.
Atang'ara, atavaa manguo nini. Huyu mwanaume bado anaumia. Iko
Aha.
Alafu
1000 amepata, bado msichana anataka kukula pale ndani. At the same time amsaidii majukumu mengine.
Mhm.
Sawa, mnapendana.
Mhm.
Umeleta 1000, ni juu ni mpenzi wako na mpendo, umempea ile 1000, haina shida. Lakini akusaidii chochote, yeye ndiye anakugombanisha, akufanyia nini? Nini utafanya?
Sasa Noah, sasa sikatai wewe unapata 1,000 and your lady anapata 1,000.
Ni kumfukuza tu.
On your opinion unasema
Tusanye pamoja juu.
hiyo pesa then mnini? Msanye hiyo pesa, ikete for majukumu, si ndio?
Mhm.
Majukumu ya tusanye wote.
Juu hiyo pesa imetoka kwako na kwake.
That means that nini, kazi za nyumba mtagawana.
Hakuna kugawana kazi za nyumba. Ndio
Mbona
Unaona, una lean side moja.
maana ngoja.
no, unataka mgawane kazi zako
No, ikiwa
So
lakini hutaki kazi zake?
mtagawana kwa pesa, basi pia mgawane majukumu.
if tutagawana kazi za nyumba, itakuwa hapo sisi wote tuko equals.
Aha.
Hakuna mtu ambaye atakuwa huyu ni huyu.
Aha.
Na hapo sasa hakuna ile usaidizi, hakuna.
Na ikiwa mtagawana kwa pesa, hamyuko equal.
Pesa ni juu maisha imekuwa ngumu, tusaidiane. Hiyo ni kwa
Pia maisha ni
Hakuna.
maisha.
ngumu jamani, tuna stress.
Kwani ukiosha vyombo maisha inakuwa ngumu wapi?
Na basi we ukafue.
Juu pia yeye anatoka anaenda anafanya kazi, Noah.
Ukimfulia pale maisha ngumu inakuwa wapi?
Pia wewe unafaa kufanya hiyo kazi yenye anaacha kwa nyumba.
Haya, sawa, tufanye hivi.
Ha?
Hata siku hizi wanaume wengine wanachangwa kwa nyumba, wakichunga watoto, wapike, waoshe vyombo, waoshe nyumba, na bibi yao anaenda anafanya kazi na anawaletea chakula.
Noah, unanipatia reasons zote za marriage kukosa kuwork because of you men. Kwa sababu
Yeah.
Asi men.
unataka tufanye side mingi hadi kwa pesa,
Kwa kifupi, ngoja.
Huoni kama hiyo ni unfair?
ha? Na pale kwa nyumba pia sisi tushughulike zaidi.
Wacha turudi nyuma kidogo tu, tuelewane.
Aha, aha.
Turudi nyuma kidogo. Tuulizane hivi. African woman, responsibility ya African woman kwa miaka ngapi?
Aha. Aha.
Tuseme miaka ya 70, turudi miaka 70.
Mhm.
Responsibility ya yule African woman ilikuwa gani?
Aha.
Niambie.
African woman.
Responsibility zake ilikuwa gani?
Kitambo apike,
Hiyo kitambo. Apike one,
ajipike, alee watoto
alisha watoto two,
Aha.
na maybe kufua nguo.
kufua pale, majukumu ya nyumbani yote.
Aha.
Yaani ile boma ni ya
Aha.
Yeah.
mama ama ile boma ni ya yule mwanamke, sawa?
Aha. Kabisa. Aha.
Na majukumu ya mwanaume ilikuwa gani?
Majukumu ya mwanamume ilikuwa ni hakikishe boma yake iko na chakula, hakikishe watoto wake wako salama, hakikishe hakuna mtu anaingilia ile boma,
Mhm. Kabisa. Aha.
So
sawa?
Aha.
security in terms of financially
Security and finance, financially,
Mhm.
na overall to security.
overall security.
Yeah.
Alafu pia provide, hiyo ilikuwa responsibility ya mwanaume. Sasa unapata sasa hivi wasichana wengi wamekataa hiyo, wao wanataka tu waishi. Sawa, mi nitakuja nikupe pesa za nywele, sawa, sikatai. Nitakuja nikupatie pesa sijui za nails, nitakupatia pesa sijui za manguo. Wewe unanipea nini?
Si nitashughulika pale kwenye nyumba jamani. Nyumbani mimi ndio nitafua, nitapika, lakini we reciprocate, Noah.
As long as you are a provider man.
Sawa, wewe utashua, utafua, utafanya nini?
Wewe ukileta na mimi pia utapata kabisa.
Good wife material.
Nitafanya hiyo yote ikiwa utaleta bila kusema ati 50-50.
Yeah.
Juu umeleta pia mimi nilete.
Sawa, na ukikaa pale unatulia, unaenda na masharti ya hiyo nyumba. Si eti oh, mwanaume ameenda amechoka, amekuja namwambia hii boma nataka uingie hapa saa 12.
Hapana.
Oh, nataka hapa sijui ufanye nini. Unampea masharti, akikuja wewe ndio perepere, unakuwa nyuki kwa hiyo boma.
Tutaenda na masharti ikiwa hamtatunyanyasa pia.
Twende break.
Wanawake wengi hutoka kujitafutia kwa sababu pale yes you provide but inakaa ni kama mmewakalia zaidi enye pia wamekataa nowadays. Unapata mwanamke anaamua kujitafutia pia, na hapo ndo unasema afanyi majukumu. Yes, anarudi nyumbani amechoka pia, amekuja na kitu angalau simsaidiane basi. Yeye akiosha vyombo pika.
Haya watu wangu, tunaendelea na discussion, imekuwa moto sana hapa. Kwa comment section pale utuambie, je, ni nini ambacho inasababisha marriage za siku hizi haziwork?
Aha.
Je, ni mambo na smartphone ama ni mambo na wasichana kuwa na perepere mingi ama ni
Mhm.
Ama ni
wanaume pale kutokuwa waaminifu?
Aha.
Je, ni nini?
Aha.
Unafikiriaje nini inasababisha pale marriage haziwork? Unatuambia pale kwa comment section, alafu unaachia pale, tutakuwa tunaangalia comment ya kwako ni gani pale.
Mhm.
Welcome back guys. Msisahau kutuma comments kwa comment section. Yes, Noah. Tuendelee.
Na ukituma pale comments zako hakikisha pia usikuwe side moja. Unajua siku hizi nilinotice pia maboy child ni adui ya boy child wenyewe. Unajua kitambo kidogo walikuwa wanasema ladies ndio enemy of ladies and enemy of another lady. Lakini siku hizi ni men are enemies of fellow men.
Mm.
Nilikuja nikanotice mahaters ni wengi.
Yeah, they are enemies of themselves, men. Mhm.
Haya basi, tukiendelea hapa naona nimewagonga wasichana kidogo, wako na wasiwasi, mnatafakari.
Mhm. Tunatafakari.
Lakini ukweli ni kwamba marriage haiwork kwa sababu ya wasichana.
Aha.
Ladies ndio the main cause ya marriage haiwork pale. Juu wao ndio wanaletanga vurugu sana. Men wanakuanga wametulia. Mtu akiingia pale kwa marriage ya samana ametulia, hana mambo mingi, juu ame concentrate na kazi nini. Lakini ladies pale wako na mambo mingi juu ukiangalia lady ako na majukumu mengi. Anafaa ashuke, aweke nails, avae vizuri.
Mhm.
So unapata hiyo huwa inasumbua kidogo. Alafu pia ile peer pressure. Kwanza young ladies ambao wameingia kwa marriage tu hivi, wale young wanakuanga na peer pressure. Unapata oh, Kuna sijui ni friends wake amepelekwa outing na boy wake, oh, amenunuliwa hii, oh, ukiingia kwa ule nyumba ule dem mwenzako, beshte yako mwenye mmeolewa same time, kwake ako na ma 3 seater, ako na screen, ako na woofer, ako na home theater, alafu kwako wewe mwenyewe pale mko tu na ka bed sitter au naishi one bedroom. So inapea yule mwanaume pressure sana. Alafu pia wanadada wetu ni ile tamaa pia. Sometimes, kwa mfano, kama kuna msemo mmoja pale ilisemwa kwamba mwanaume ambaye anaoa bibi mrembo ako na shida sawa na ule mtu amepanda maembe kwa barabara. Sasa unapata
Ina attract tu watu.
Ukimaanisha?
ina attract watu.
Yeah.
Okay.
So hapo ndio ilikuwa inaingia ile point ya pili nikwambia pia kanisa inachangia kwa ndoa kuharibika nyingi. So unapata wale wanadada huwa wanaenda kanisa, ako pale praise and worship, ako pale sijui intercessor, ako pale sijui yeye ndio choir.
Mhm. Mhm. Kabisa. Ah?
So unapata most of the time wana dedicate most of their time pale kwa kanisa, na pale kwa kanisa wana interact na kuna wale vijana wanaitwa vijana wa piano, wanakwanga pale
Aha. Aha. Mhm. Aha.
Na gitaa.
Ah.
na gitaa, wanakwanga wametulia tu, lakini wao wanaharibu mambo mingi sana.
Mhm.
So unapata pale kwa kanisa kidogo pia kuna ile WhatsApp group ya kanisa, sijui oh, kuna huyu ni mzazi wa huyu, kuna ile unasikia sijui parent ya huyu na huyu.
Kabisa.
So unapata most of the time wako pamoja pamoja.
Mhm.
So ile the more wanakuwa pamoja pamoja, mambo inaenda hivi na hivi.
Mhm. Mm.
But hapo kwa on your point ya ladies wako na majukumu mingi, kwa Kikuyu kuna msemo inasemanga, hata sitaisema kwa Kikuyu, acha ni translate. Kwa Kikuyu kuna msemo inasemanga, mwenye hana mbuzi haongeangi za mwanamke, like za bibi. Mwenye hana mbuzi haongeangi za bibi. Mbuzi in this essence ni kama money.
Mhm.
Pesa.
Sasa mtu mwenye hana pesa haongeangi za bibi. Sasa mbona uchukue majukumu na saa hizo hauwezani na majukumu yenyewe?
Aha.
Yourself unajua ku have a wife inahitaji pesa, si ndio? Sasa mbona unaendea mwanamke na kama hauna pesa ya kummaintain?
But wanasema love is blind. So pale tuachane na mambo ya pesa, tuangalie hii ndoa.
And other short stories.
Tuangalie hii ndoa in terms of love. Ilikuja pale tukapendana, tukule tabu wote pamoja. Kama ni kulala chini, tulale chini.
Mhm.
Kama ni kutembea kwa miguu, tutembee kwa miguu, tung'ang'ane, tuomoke wote pamoja.
Mhm.
Lakini wakati umeleta pale ile tamaa ya pesa, hapo sasa ndio shida yote inaanzia.
Mhm. Mhm.
Juu si mimi sina pesa na mimi ni husband wako, atokee jamaa ambaye ako na pesa, je, utavumilia kukaa na mimi sina pesa na kuna mtu ako na pesa?
Okay. Aha. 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 Mm.
Unajua ladies wanapenda tu mtu mwenye ako na effort. Mtu akiput in the effort, una put in wenyewe mtu anajituma.
Hauna pesa lakini uko na effort kakutafuta hizo pesa ama umetulia tu?
Sasa imagine hauna pesa and uko na madharau.
Ah.
Unakuja kwa nyumba saa 8 usiku.
Aha.
Mimi nitakuvumilia kweli, Noah?
Si labda umetoka kutafuta.
Mimi msichana wa Nyeri si nitafanya ile kitu.
Hapana, saa 8. Alafu no umesema ati marriage haiwork kwa sababu gani? Ha? Ati kwa sababu ya ladies. Mi naona marriage haiwork kwa sababu ya mentality tu.
Mentality.
Marriage haiwork ni mentality tu. Aha.
Lakini
Yaani ni mentality kwa sababu kama kuna watu inawaworkia, unajua most of the people wanaingia kwa marriage wakiwa na ile mentality, tutaweza, wacha tujaribu. Lakini ukiingia kama umejituma, ai, kwani hao wenye ina work na we tofauti ni gani?
Ukijiambia I'm here and there's no going back.
Aha, na nimeamua kabisa itawak.
itawak pale.
Itawak. So si blame ladies ama men, naona tu ni mentality. Kama we una blame ladies nawe itakuwa utaenda ukisema ni lady, huyu lady na nimemuoa, lakini ladies hufanya marriage isi work.
Nile.
Sasa jamani.
Si ile mentality. Kuna ile ladies siku hizi kenye imewaharibu ni lifestyle.
Ha? Aha. Aha.
Unapata pale sawa, umependa na huyu jamaa, umesema kweli nitavumilia na yeye.
Aha.
Lakini huyu jamaa ana make effort, anajaribu hata kama analeta unga, analeta nini.
Aha.
Lakini kuna rafiki yako ambaye alibahatika, akapata mtu ako na pesa, ameshuka vizuri, amevaa vizuri, wanaenda outing nini, hiyo lifestyle yake iko juu kushinda yako.
Aha. Aha. Mhm.
So ile competition ambayo mko nayo kama friends pale inakufanya unaanza kudharau huyu jamaa.
Aha. Aha.
Unasema wewe hata si kama wanaume wengine, wewe si kama sijui nani.
Aha. Aha.
So ukifanya ile comparison between your marriage and marriage ya mtu mwingine, unapata at the same time pale unaanza kudharau huyu jamaa, unaanza kumwona hawezi.
Aha. Mhm. Aha.
Na hapo madharau ikianza, love inaanza kufade away, fade away, fade away.
Mhm. Kabisa, kabisa.
Inafika tu siku moja pale mnarushiana vitu pale nini, inaharibika.
Aha. Aha. Kwa hiyo bado umerudi kwa ladies?
Ni ladies tu, hakuna kwingine.
Aha. Ah?
And another thing, like nini, percentage ya kucheat inakuanga mostly on men.
Aha.
That's not, hiyo ni kitu ingine yenye nafanyanga like marriages as work. Men do cheat a lot.
Why?
Why? You should be answering that.
Ah?
Wewe ndio unafaa mtuambie, why do you guys do that?
No. Unapata naweza kupea mfano moja, sawa?
Mhm, mhm.
Niko na shamba moja hapa, nimepanda, ama niko na shamba kubwa tu, nikapanda mahindi kwenye hii kona.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ikakataa kumea vizuri ama inamea iko hafifu hafifu.
Aha.
Nikitembea pale naona kuna mahali vichaka imenawiri vizuri.
Aha.
So pale kwenye vichaka nikaamua wacha ninajaribu nipande mboga kwenye hivi vichaka.
Aha.
Nikapanda ikamea vizuri pale, nikavuna vizuri.
Aha.
So kwa kifupi ninajaribu kusema wanaume wanaenda mahali ambapo huwa wanakuwa nini?
Aha.
Wanaheshimiwa.
Mhm.
Wanaenda mahali ambapo penye wako na ile respect iko pale, wameheshimiwa pale, yani anaonekana mwanaume pale.
Aha.
Mwanaume anatakanga kuwa mwanaume.
Aha.
That's why unapata most of the time kuna msemo wanasemanga, huwa sipendi kuitumia sana, wanasemanga kwa side chick mwanaume huwa anapenda sana kwa side chick.
Aha. Mhm.
Juu pale kwa side chick ako chini yake.
Aha. Aha.
Yule side chick ametulia, anapea heshima zake kushinda kule main sasa.
Aha. Mhm. Unajua side chick lazima ampe heshima kwa sababu si yeye mwenye nyumba. Yeye ni nyumba ndogo tu. Sasa familia wanajua huyu main. Alafu chenye kinachangia mwanaume kujiona si ati mwanaume aheshimiki, mi naona wewe ndo chanzo, kwa sababu kama hauprovide venye inatakikana, utaheshimika vipi?
Yes, na pia unajua, yeah.
Unataka uitwe mwanaume kwa kuprovide at least, uko ile umestand kama mwanaume.
Yes. Na pia heshima goes both ways.
Lakini kabisa.
You as the man, if you respect your lady, pia yeye atakurespect.
Aha.
Yeah.
Lazima.
So a question ambayo nataka kuuliza.
Aha.
Sasa umeingia kwa marriage na huyu jamaa, alafu hajafanikiwa kama miaka 2-3.
Mhm.
Je, bado utavumilia ama utajitoa?
Aha. Hiyo iko sawa, ndio maana kuna dating before marriage, before relationship, before everything.
Yeah.
So ndio uamue kuingia kwa marriage na huyo mtu, si mlikaa mkadate, so unajua character zake. At least hata ikienda sana months kadhaa ama hata year, it's okay. So huwezi ingia tu uko tu blind hivyo umeingia. So in case of anything hapo katikati ni mwenyewe ulijiweka kwa mtego, kwa sababu character hatuwezi hide for a long time, itatushinda.
Yeah, yes.
Nikiuliza pale swali.
Ila hawa ni viumbe wa ajabu.
Zaidi.
Aya, wacha niulize swali.
Eh?
Liz, wewe pengine muda gani unaweza date mtu pale kwa kiwango fulani alafu sasa ndio uamue sasa huyu sasa nina settle naye?
Aha.
Mi siwezi jilimit na time.
Aha.
Siwezi jilimit na time because mi nikifeel yenyewe kweli kabisa and nime checklist, nime tick my checklist zote.
Aha. Aha.
Mi niko, I'm good to go.
Aha.
Hapo kwa list hebu tupatie ni gani tuone kama si mbaya. Tick kama tano, tick tano.
Aha.
Ukuwe financially stable.
Tick tano. 1.
At least ukae presentable.
Tick.
Aha.
Tukue na hizo mbili kwa saizi.
Aha.
Na wewe Bori, yako, hebu tuone checklist yako.
Ni hivyo kabisa.
Ngoja kwanza before tuende checklist.
Kwanza kabisa. Aha.
Period gani pale, muda gani unaweza patia mtu pale pengine sasa ni huyu sasa.
Aha.
Ndio ingie kwa marriage.
Ah, muda kidogo at least, muda sitasema, lakini unajua character itajulikana tu. Unaweza kaa na mwingine hata 3 months, si ati relationship na marriage. So before uende kwa marriage, unaweza kaa naye hata hiyo 3 months kama umedecide ni marriage unataka, not just relationship, hizi normal. Ama hata 7 months ama hata 1 year, depending na venye unataka. Si umesikia kuna list ana tick? So maybe for 3 months naweza kuwa nimetick items hata tatu.
Na kwa hiyo list yako, hebu tupatie tatu ya list yako.
So nita increase. Akiwa kwanza na respect, it's okay.
Tick,
Alafu akuwe responsible,
Tick, responsible aje?
responsible na jumuisha everything. Hapo kwa pesa asiseme ati 50-50, nikiwa nayo sawa nitatoa, lakini asikuje na ile masharti ya utoe 50 nitoe 50.
Toa 50 to, yeah.
Ukiwa na utatoa.
Hapo nitatoa nikiwa nayo, kwa sababu marriage ni kusaidiana, ndo maana inadumu. Aha.
Naona ukienda mbali.
Aha, na nisirudi.
Na
Asirudi tena.
Eh? Aha.
ende mbali na sirudi.
Mhm.
Okay.
Na wewe tuambie list yako.
Inakuwa
List yako hujatuambia.
list yangu.
Aha.
Sasa muda
Na kwanza tuambie muda.
Aha.
miaka 2.
Miaka 2.
No.
No, miaka 2 kwani ni nini omna?
No. Ni sawa.
Lazima nijue kwao, nijue wazazi wake, alafu pia sasa nijue, unajua kuna ile tabia ya kifamilia inaheritiwa kutoka kwa mama, ama ilikuwa ya babu, ya nyanya, ikakuja kwa mama, sasa imekuja kwa
Aha. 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 Aha.
Sasa utajuaje?
Utajuaje?
nafanya utafiti kwanza, najua
Na utaenda uangalie hadi history, uangalie kama kumekuwa na magonjwa ya
sisi sio magonjwa. Unaweza pata kuna ile tabia, unaweza pata nyanya yake alikuanga, tuseme alikuwa mtu wa mpango wa kando.
Mhm. Aha. Utajua vipi?
Utajua tu, atasema babu yangu alikuwa na bibi wawili. Alikuwa bibi wawili, sasa hapo unaweza gauge. Uone nyanya alikuwa huku ama alikuwa huku.
Aha.
Alafu kidogo pia unakuja, unajua sisi familia yetu ni kubwa.
Mhm.
Amesema familia ni kubwa.
Mhm.
Labda familia ni kubwa, unasikia baba kwetu ako hivi na hivi, ako na wake wawili watatu.
Mhm. Mhm.
So pale kidogo
Mhm. Hiyo Noah. Kwa hivyo hiyo si unamweka penye afai, si character yako, si character ya brother yako
No, hapo.
si ya brother, lakini kenye najaribu kusema kwa kifupi, ukitaka kuangalia mtu unaangalia na hapo hivyo.
ama sister wako or. Aha. Okay.
Saa zingine kuna zile Vitu za kifamilia huwa inakuja pale, so unaangalia angalia.
Aha. Ni kweli by the way. Kabisa kabisa.
Alafu after hapo sasa kuna ile character yake mwenyewe sasa.
Aha. Aha.
Pale kwa kifamilia nilikuwa naelezea pia, unaangalia kuna wengine kwao,
Characters gani?
Aha.
unapata kuna masuala ya uchawi uchawi. Na wewe ni kijana uko na ndoto, unataka kwenda mbali.
Okay. Aha, kabisa.
Ama pia ule mtu mwenye unapata ako na ulimi mbaya. Hiyo pia ni mtu mwezi kaa na yeye vizuri.
Akisema kitu, akisema chunga kisu itakukata, kabla hujachunga ishakukata.
Inakukata.
Ah.
Kuna watu kama hao.
Hiyo ni wewe huwezi ishi na yeye.
Kwa hivyo umempenda lakini hiyo ulimi akisema inafanyika na ni mbaya, unajitoa mbio.
Hiyo ni mbaya. Na hata yeye mwenyewe hawezi jicontrol.
Hawezi jicontrol. So kuna watu wako na gifts kama hizo.
Mm.
So unaangalia, unachunga juu huyu atakuja kuwa mama ya watoto wako.
Okay. Aha. Mhm.
Kitu kingine naangalia pale, je, ni mtu wa hasira hasira ama ni mtu tu ametulia?
Aha.
Janza kuwa mtu wa hasira hasira, siku moja umefanya makosa urudi watoto hawako.
Aha. Ni kweli kabisa.
Amewakata kata afanye nini, sasa ndio
Yeah.
Aha.
atakuwa amepila ile familia.
Aha.
So lazima uangalie.
Yeah, see, uliona hiyo story ya that mother mwenye aliua watoto wake because the husband cheated.
Mhm.
Akaua watoto na akachoma nyumba. So unapata vitu kama, so unaangalia sana juu ukiamua huyu ni huyu mtu, imagine mtu unaishi maisha yako yote mpaka siku yeye anaweza kufa ama ukufe.
Aha. Mhm.
So si kitu rahisi.
Mhm.
Unajua kwa ladies ni rahisi tu. Lakini kwa mwanaume kidogo iko na uzito.
Kabisa. Mhm. Kwa hiyo umekubaliana mtu akifuatilia hizi zote marriage inaweza work kabisa.
Marriage huwa ina work.
Aha.
Ina work if
Aha.
mko level moja pale na mna respectiana.
Aha. Aha.
Unamuogopa anakuogopa.
Mhm.
Hawezi ukamtusi, hawezi akakutusi.
Aha. Kwa hiyo unakubaliana inaweza work, it is possible.
Inaweza work. It is possible.
Mi bado niko hapo kwa haiwork.
Aha. Ah?
Yeah.
Ina work.
Ni ngumu, ni ngumu.
Aha.
Marriage kuwork sahi ni very very hard.
Mm? After points zote bado unakataa marriage haiwork.
Bado tu niko hapo, but jaribini guys.
Wewe huwezi ingia.
Mjaribu tu.
Ama tutajaribu.
Marriage free.
Eh?
Marriage free.
Mhm.
Child free.
Mhm. Ati si lazima tuolewe.
Si lazima.
Haya.
Yeah.
Okay, sijui maoni ya watu ni gani pale kwenye comment section. I don't know mnafikiriaje.
Mhm.
Sisi tumetoa maoni yetu hapa, pia unaachia maoni yako pale, unaweka pale tuone maoni yako ni gani. For now basi tunasema thank you Maliz, uko na kumalizia malizia.
Sina, lakini you guys follow us on our social media pages. Nasema shushu.
Morima.
Social media pages, RCM Media, hapo Facebook, hapo TikTok na Instagram.
Aha. Mhm.
Instagram pote pale RCM.
Yes. Yeah.
Aha. Kabisa.
Unaingia pale, una follow, una like, una subscribe, kama ni una share pia,
Mhm.
Yeah.
alafu pia unakaa pale unakuwa stay updated pale. Tuko na news moto moto, podcast daily inapigwa pale. Topics ni mingi. Tuko na siasa, tuko na nini, everything. Wewe ni kutufuatilia pale, then kila kitu itakuwa tamu.
Yeah.
See you next time. Mie naitwa Noah Esokon.
Na mimi naitwa Elizabeth Waititu.
Nami ni Maureen Simiyu kama kawa, kama dawa.